Bana, mambo vipi mtazamaji wa Shy One TV, the one and only mwana Hussein, wananiita Mswaki. Ukisikia sauti yangu najua tu kabisa tunafanya mambo. Bana, leo tutakuwa tuko na Daz Baba, tutabonga moja mbili tatu, ikiwa ni pamoja na ujio wa albamu yake inayokwenda kwa jina la Karibu Tanzania. Na hapa naam, kama ambavyo nimekuambia ni Karibu Tanzania, albamu ambayo inakwenda kwa jina hilo, na tutakuwa na Daz Baba akiwa na Oversize, na hapa tunataka tuongee na Daz Baba mwenye brother, mambo vipi?
Karibuni. Yeah man, peace and love.
Bana, nakubali sana uwepo wako ikiwa wewe ni miongoni mwa malejendari katika tasnia ya Bongo Flava. Umekuwa umepotea kwa muda mrefu, ni kipi hasa ambacho kilisababisha ukimya wako?
Mimi nilikuwa nafanya kazi zingine lakini mimi sikupotea, ndio maana nimeletea albamu kwamba nilikuwa naandaa kwanza hichi kipindi kwamba karibuni Tanzania, watu wakaribie Tanzania kwa sababu Tanzania imedharaulika sana katika manchi tofauti. Alafu mimi nikaona kwamba sio poa, kwa nini siwakilishe nchi yangu, bendera yangu ikajulikana kwamba tunafanya nini. Kwa hiyo yani nilikuwa kimya kwa ajili hiyo.
Okay, ikiwa ni pamoja na albamu hii na upo katika tour kanda ya Ziwa ukiwa pamoja na Oversize, unazungumziaje ujio wako katika ukanda wa Ziwa?
Nafikiri kwamba huku watu wote kwa sababu mimi nawapenda na wao wananipenda. Yaani wanajua Daz long time au sio? Daz Nundaz, ukizungumzia Daz Nundaz, Professor J, ukizungumzia Afande Sele, ukizungumzia Juma Nature, Ali Mbongo, Kaboku Tanzaniano, Larumba, yani Feruz na Kritiki Noel Kapinga, au sio bwana?
Ali Mbongo,
Yaani sisi Kapinga kwanza sasa hivi yupo kwenye mambo ya fisheries. Kwa hiyo nafikiri kanda ya ziwa kote huko kuna watu wavuvi. Kwa hiyo mimi naheshimu wavuvi, naheshimu na watu wengine na hata majeshi pia.
Okay, unazungumziaje au unaambiaje mashabiki wako ambao walikuwa wakikusubiria kwa hamu na sasa umerudi?
Kikubwa wajue nipo kanda hii, naweza kufanya nao kazi vizuri.
Okay, ebana fresh. Huyu ni Daz Baba, nadhani umesikia yale ambayo ameongea, lakini pia yuko na Oversize.
Yaman!
Hatuishi kuongea na Daz Baba ila tuweze kuongea na Oversize, na yuko mbele yangu hapa Oversize.
Das unit, das unit.
Brother, mambo vipi?
Mambo poa, mambo kama kawa.
Bana, karibu sana katika ukanda wa Ziwa.
Asante sana, nimefika na nimekubali jinsi walivyonikaribisha na nafurahi kuwa hapa pia.
Okay, unazungumziaje ujio wenu ukiwa wewe na Daz Baba?
Ujio wetu tunazungumza kwa ajili ya kuitangaza albamu yetu, albamu mpya inaitwa Karibuni Tanzania, na pia vile vile Daz ana unit yake, kwamba foundation yake kuna Daz unit, kwamba kuna Oversize and then kuna Mwenge, kuna 9 Disemba Uhuru.
Mwenge, alafu na 9 Disemba Uhuru. Ama
Okay, wote hawa ni miongoni mwa Daz Unit na hapa mmewakilisha watu wawili. Ni kwa nini mmefika watu wawili na sio Daz Unit?
Kwa sababu Rasto mwingine Mwenge anahusika na mambo ya uchoraji, kwa hiyo ni kazi zimembana zingine, ila yote ni sanaa.
alafu Nyoni Uhuru anahusika 9 Disemba, yeye anahusika na mambo ya kuchomelea chomelea, kwa hiyo ana kazi kule. Kwa hiyo tumeacha wao wafanye kazi zile, si tuwae kazi hizi kwa sababu kupokezana mpira pass.
Okay, sorry. Oversize. Wewe ukiwa pia ni miongoni mwa watu ambao umeongozana na Daz Baba kwenye albamu, wewe umeshiriki vipi?
Yupo Sua.
Yupo Sua, na pia vile vile kuna album nyingine na nyingine na nyingine inakuja ambayo ishaanza kurekodi. Kwa albamu ziko njiani nyingi sana, kwa hiyo wategemee tu kitu kizuri, vitu vizuri, tunaomba support yao.
E bana, nashukuru sana. Huyo anaitwa Oversize, ni miongoni mwa Daz Unit ambao amekuja akiwa na Daz Baba hapa Shinyanga. Narudi kwa Daz Baba. Daz Baba, wewe una project ambayo nataka uifanye hapa Shinyanga. Ni kipi kimekusukuma ili uweze kufanya project katika mkoa wa Shinyanga?
Kwa sababu mimi napenda vipaji viendelee. Kwa mfano unamwona fundi ujenzi na wewe ni fundi, inabidi umsaidie fundi ujenzi mwenzio. Usijifanye wewe unajua kila kitu, lakini wasaidie wenzio.
E bana, Hayo ni maoni ya Daz Baba kwa kile ambacho anataka kukifanya. Lengo ni kuhakikisha kwamba asiishie tu kule ambapo ameanzia, ila kutoa fursa kwa watu wengine. Nadhani umemsikia vizuri. Cha msingi ni kwamba tusapoti vitu vizuri, tusapoti wanamuziki wetu, kwa sababu huyu ni miongoni mwa marejendali, alikuwepo na kina Juma Nature, Professor J na wengine wengi kibao.
Sugu.
Mr. Two Sugu Mwamba anawakilisha Mbeya kwa sasa hivi.
Lumba.
Lakini cha msingi ni kwamba tuwasapoti wana kwa sababu wanafanya vitu vizuri. Oversize, ningependa kidogo nisikie michano yako kwa sababu nasikia wewe ni mkali wa michano, utupe japo akapela. Karibu.
Na mariza napoanza kushika kipaza vilaza na vichakaza na kataza kama cover over mchezo na uongoza wamepooza wanajuta kuchokoza na buruka na midundo na zitungo rundo wanaruka na ungo na nguka na vunja shingo mindo rapa toka
What's up, what's up, what's up? Huyu anaitwa Oversize. Tunahamia kwa Daz Baba kwa sababu ana vibao vingi ambavyo vilimfanya ajulikane, lakini sasa atupe naye kidogo japo hata ya kitambo ili iweze kuturudisha nyuma. Karibu brother.
Mwenye umbo namba 8 ananichanganya toka moyo nasema nampenda sana, awapige hilo gita majani kama Santana, ili mimi ni muimbe mama. Daz Baba nishakuwa mtu mzima mimi sasa nahitaji mrembo wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, wenye shida na raha vumilie nami.
Nafurahi nikimpata. Bana, huyo ni Daz Baba akiwa na Oversize. Naamini kwamba ni vibao ambavyo vilikuwa long time na sasa vinajaribu kutuburudisha na kuturudisha. Daz Baba, ni kipi kingine cha ziada ambacho unaweza ukakiongezea tofauti na tulioyaongea?
Kikubwa mimi naweza nikaongelea Daz Nundaz kwamba mimi na Feruzi bado tuko pamoja, kwa sababu watu wengi wanaulizia sana mimi na Feruzi. Mimi na Feruzi bado tuko pamoja kama tulivyoimba Fikra za Ajabu, mimi na Fandesele, afu tukaweza kufanya vitu fulani.
Buli pamoja na zogo.
Afu katika Lazo Pema Peponi, Lazo Pema Peponi Kamanda, Lazo Pema Peponi Kamanda. Kwa hiyo mimi niko Butiama, naweza kufanya show, au sio bwana, Ijumaa, au sio? Kwa hiyo wakazi wa hapa ningependa waje wasikilize vitu kama hivyo, barua hii wasikilize toka miaka ile, au sio bwana? Kwa hiyo baada ya hapo mimi nafikiri kikubwa nitapenda kupiga hatua nchi nzima na nchi za Afrika Mashariki kwa mfano.
Okay, huyo ni Daz Baba na hayo ndio ambayo alikuwa akiyasema juu ya muziki wake, kwa sababu anamwambia barua hii nakuletea usome. Bana, ni kitambo kwa sababu hawa ni marejendali. Cha msingi ni kwamba tuendelee kusapoti muziki wa Tanzania. Lengo ni kuhakikisha kwamba muziki wetu uweze kusogea na yale ambayo tunayafanya yawe pia ni tija kwa wengine, kwa sababu hawa jamaa wanaonyesha njia. Kuna wengine wanakuja, kuna wengine wanaangalia ili waweze kuyafanya. Sina la ziada. Cha msingi ni kwamba ukae karibu na Shy One TV kwa yale ambayo yanakuja. Hakika yajayo yanafurahisha.
Shaitan.
Big up, big up,
Asante sana bana.
Salute.
one love, one love.
Salute. Salute. Salute.